Save the Children Tanzania. Pia kwa mwaka huu tunataka kuongeza nguvu katika juhudi za serikali za kukabiliana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Mbio hizi zimeanza toka mwaka 2016 na hii ni kwa mara ya 4, na takwimu zinasema kuwa toka mwaka 2016 takriban wakimbiaji 3,000 wameshashiriki na watu zaidi ya 1,000 wameweza kupatiwa screening, vipimo vya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, pamoja na kumsaidia mtoto Baruku ambaye alikuwa na tatizo la moyo, alikuwa na tundu, na kupitia Jakaya Kikwete wameweza kumfanyia operation na leo hii anaendelea vizuri, na hii ni kutokana na fedha ambazo zilipatikana mwaka jana kutokana na mbio za Heart Marathon. Kamati ya maandalizi ya mbio za Heart Marathon inapenda kutaarifu wadau mbalimbali hapa nchini na jamii kwa ujumla juu ya mbio hizi zitokanazo ambazo zitaambatana na upimaji wa afya. Malengo kuu kwanza kabisa ni kusaidia juhudi za serikali kupunguza magonjwa haya, lakini vile kuchangia fedha kwa ajili ya watoto ambao wanahitaji upasuaji wa moyo. Na kwa mwaka huu tungependa tupate hela nyingi zaidi kwa kuweza kuwasaidia watoto wengi zaidi ambao wana matatizo ya moyo. Vile vile tutatoa elimu kuhusiana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, magonjwa ya kisukari, shinikizo la damu na unene ambao sio unene ambao wa kupindukia. Vile vile zitasaidia kudumisha afya bora kupitia mazoezi na kutoa ushauri kuhusu lishe bora, upimaji wa afya miongoni mwa jamii na bila kusahau kuwapatia wananchi burudani. Tunaziomba taasisi mbalimbali na kutoa rai kuja kushiriki nasi kuchangia mbio hizi na kushiriki kukimbia zitakapofika tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2019.